Majina anaitwa Sigwa Amos, ni mkazi wa kijiji cha Gobo Mpanda kilichopo pembezoni mwa bahari. Na kama unavyojua, wakazi wa maeneo ya baharini hujihusisha zaidi na uvuvi. Ndiyo, na mimi pia ni mvuvi. Baba yangu Mzee Faru wa Zabanga ni mvuvi pia, na ni mvuvi maarufu sana kwa sababu amefanya hizi kazi kwa muda mrefu sana. Na hii imekuwa kama jadi kwenye familia yetu, kwa kuwa watu wengi katika familia yetu wanajihusisha na masuala ya uvuvi. Kuna mengi sana yametokea. Kama mtoto wa tatu kwenye familia nakutana na mengi. Familia yetu ni familia ya watoto 6. Nakutana na kaka zangu wananionea, lakini pia wadogo zangu wananipa changamoto nyingi sana. Kakaangu wa kwanza anaitwa Boaz. Kakaangu wa pili anaitwa Susha. Wa tatu ni mimi Sigwa. Mtoto wa nne ni dadangu anaitwa Martha. Wa tano ni kakaangu mdogo anaitwa Johni. Na wa mwisho anaitwa Karo. Ni mtoto wa mwisho katika familia yetu na anadeka sana. Mama yangu Mizwa ni mama bora sana, kwani ni mama aliyetulia katika upendo na ametufunza mengi, ikiwemo kuheshimu na kumpenda kila mtu. Asia. Asia ni binti mrembo, mrembo sana, na kuhakikishia hilo, kwa kuwa ni binti anayependwa sana katika kijiji chetu. Ana heshima, ana hekima, lakini pia ana busara. Ukimwangalia ni binti mdogo mrembo, lakini anasumbua watu wengi, hata wazee katika kijiji chetu. Ndiyo, ni msichana ninayempenda sana, lakini kila kukicha ananizungusha, kila kukicha ananiendesha kama ndondocha, lakini sikomi kwa sababu nampenda. Kama unavyojua, upendo ukikukaa umekukaa kweli. Pasco, David na Shabani ni rafiki zangu. Tunakesha, tunapigwa na jua kali, lakini pia mvua pia inatunyeshea kila kukicha baharini, tukitafuta samaki watakaotusaidia kupata pesa, lakini pia ni kitoweo katika familia zetu. Tulipendana sana. Ila ni usiku mmoja, mmoja tu, uliojaa vitisho, machafuko, hasira, na usiku huo sitowahi kuusahau. Nilipata dhuluma kubwa sana, kwani tulivua samaki wengi na wote waliishia katika maji. Mawimbi yalituchapa, yalituchapa kama vile ni watu wanamwagiwa maji ya birthday. Lakini pia watu wengi walishindwa kutusaidia kutokana na bahari kukasirika, kujawa hasira, na sikuamini macho yangu nilipoona vitu vingi sana kwenye bahari. Sikuwahi kutarajia kama nitakuja kuona mambo mengi kwenye bahari kama yale, ikiwemo samaki wa ajabu. Lakini pia kitu kilichonifurahisha na kunishtusha zaidi ni kumuona msichana mrembo aliyekuja kunisaidia. Alikuwa na tabasamu nzuri, anang'aa, ananukia, lakini pia huwezi amini kama alikuwa amepaka makeup vile, lakini ni ngozi yake halisi. Msichana yule alishika mkono wangu, alinivusha kutoka katika suruba nililokuwa nalipata baharini, na sikuamini nilinusurika kifo. Lakini nilikuja kushangaa zaidi baada ya kufahamu binti huyo ni jini. Ah, Asnati, kwa kweli uliingia katika maisha yangu ghafla sana, lakini siamini kama nimefall ama nimezama kwenye penzi lako. Utajifunza mengi na kujua kwamba dunia hii ina vitu vingi vya ajabu ambavyo hukuwahi ama haujawahi kufikiria. Ungana nami katika historia hii ya kutisha, ya kufurahisha, kuhuzunisha, kusisimsha, lakini pia ni ya kipekee sana. Utajifunza mengi. Utakuwa na mimi msimuliaji wako Lil CK. Penzi la Jini Asnati.